Ndugu zetu wapendwa, tunawaaga, Mungu akipenda tutaonana. Huzuni, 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 huzuni. Na huu ndio mwisho wa nyimbo zetu. Asanteni kwa kutusikiliza.
Karibu mtoto.
Changongela, karibuni tusikilize.
Sawa.
Leo ni rafiki, milango naifungua. Karibu sana rafiki, kiti na kupatia na maswali ya kirafiki, majibu na kupatia. Hapo vipi?
Hapo sawa. Haya, rafiki karibu.
Hivi leo kuna nini? Mbona watu wapendeza tena wako makini, furaha ya kupendeza. Nijuzeni naombeni, nahitaji kuelezwa. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Yote kucheleko, siku ya furaha, hata mchoko, yote mtaonana, na bila choko, sherehe na furaha. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Waliwatupokea tulipokuja shule, elimu umetupatia, tunamfunza jamii, ujuzi wa tunafurahi shule. Hapo vipi?
Hapo sawa. Sisikii vigelegele akina mama.
Natamani kujua elimu niliyoipata, natamani kupokea ujuzi niliopata, nami nataka kujua elimu leo nitaipata. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Walimu wetu asanteni, elimu umetupatia. Jamani zetu asanteni, uji umetufikia. Wazazi wetu asanteni, ada mmetulipia. Hapo vipi?
Hapo sawa na uji wetu. Inaonekana uji hapa ni mtamu kweli. Jamani, mlete watoto uji mtamu.
Kiswahili najua kusoma, pia na kuandika najua, na Kiingereza najua, na kuandika najua, afya yangu najua, na kuhesabu najua. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Tumejifunza kuomba na kumshukuru Mungu. Tumejifunza kuimba na michezo kwa pia. Ndugu tuomba, shikeni masomo. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Twaga kweli, twaondoka shule, tulianza kwa amani, leo hii ni huzuni. Twaga kwa elimu, Mungu awabariki. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Mwisho wa Ngondera, asanteni kwa kutusikiliza.
Vigelegele kwa ajili yao. Muda sio rafiki. Kipengele kingine tena kizuri kwa ajili ya watoto wazuri ni kipengele cha habari za Biblia. Niombe sasa niwakaribishe kwa ajili ya kipengele hicho cha habari za Biblia. Hapa sio masomo tu ya darasani, bali hadi masomo ya Biblia yanafundishwa.
Habari za Biblia na haya kwa moyo. Karibuni mtusikilize. Asante na sala Baba yetu wa mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tuone riziki yetu, samehe makosa yetu kama nasi tuwasamehe waliotukosea, usije majaribuni, lakini tuokoe na mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa hata milele. Amina.
Amen.
Bwana Abeli mfugaji. Siku moja Kaini na Abeli walipanga kwenda kumtolea Mungu sadaka. Kaini alichukua mazao yaliyooza, Abeli akachukua kondoo mkubwa aliyenona. Wakaenda kumtolea Mungu sadaka. Mungu hakupendezwa na ile sadaka ya Kaini, alipendezwa na ile sadaka ya Abeli. Siku moja Kaini na Abeli walipanga kwenda shamba. Abeli mbele, Kaini nyuma. Abeli alikuwa hajui kama Kaini ameficha lungu mfukoni. Kaini akalitoa lile lungu, akampiga nalo Abeli kichwani. Abeli akadondoka chini, akaanza kutoka damu. Akaanza kutoka damu. Mungu akamuuliza, Kaini, Kaini, ndugu yako yuko wapi? Kaini akasema, kwani mimi ndo mlinzi wa ndugu yangu? Mungu akamwambia tena, Kaini, Kaini, ndugu yako yuko wapi? Kaini akasema, kwani mimi ndo mlinzi wa ndugu yangu? Mungu akamwambia, kuanzia leo Kaini, utakuwa na kuishi kwa kutangatanga. Habari hii inatufundisha tumtolee Mungu sadaka nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina jamani, makofi na vigelegele.
Je, Danieli alikuwa ni mwanafunzi. Danieli alikuwa ni mwanafunzi. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa akimuomba Mungu. Wale watu waliokuishi ndani na Danieli wakamwonea wivu Danieli kwa sababu alikuwa anapendwa na mfalme. Wakaenda kumwambia mfalme, pitisha siku maalum kwa ajili ya maombi. Mfalme, siku moja ilikuwa sio siku ya kumwomba Mungu. Danieli akapiga magoti, akafumba macho, akawa anamuomba Mungu. Yule mtumishi wa mfalme akaenda hadi kwenye nyumba ya Danieli, akachungulia, akamkuta Danieli amefumba macho, amepiga magoti, yuko anamuomba Mungu.
Tulieni jamani, tulieni.
Yule mtumishi wa mfalme akakimbia hadi kwa mfalme, akamwambia, mfalme, mfalme, nimemkuta Danieli amepiga magoti, amefumba macho, Mungu anamuomba Mungu. Mfalme akaenda kumchukua Danieli, akamtupa kwenye shimo la simba. Cha ajabu simba hawakuweza kumla Danieli. Asubuhi mfalme akaenda hadi kwenye shimo la simba, akaita, Danieli, Danieli. Danieli akaitika, naam mfalme. Danieli, Danieli, naam mfalme. Mfalme akamwambia, Danieli, toka upesi kwenye shimo la simba. Danieli akatoka. Mfalme akaenda kuwachukua wale waliomsema akawatupa kwenye shimo la simba. Kabla hawajafika chini, simba akawarukia, wakararua, wakafa. Habari inatufundisha tusiombee wengine mabaya na tuwe tunamuomba Mungu.
Huyu ndio mhubiri wa kimataifa ajaye.